Barabara mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kujiunga nasi katika taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluhi akiwa msomaji wako siku ya leo. Ikiwa moja kwa moja tukaribishe kuweza kujiunga nasi mahali popote ambapo ulipo kupitia television La Voix d'Uvira TV. Moja kwa moja ikiwa tuko leo tariki 9 mwezi wa 9 mwaka 2025, mtazamaji wetu wa La Voix d'Uvira TV, tunakuja kabisa katika hali ya kuangazia kuhusu kazi ndogo ndogo ambazo tayari zimeanzishwa Uvira hii leo baada tu ya General Gasita kusemekana kuwa tayari ameondoka Uvira na kujielekeza huko nchini Burundi. Habari ambayo tunazo mtazamaji, tutapenda nafasi ya kuzungumza kuhusu kuondoka kwake hapa mjini Uvira, utajua namna gani aliweza kuondoka, na baada ya hapo tutakujia kuhusu activity ambazo zimeanzishwa kabisa. Kunakuwa na soko ambayo imeanza kulema vioske mbalimbali tayari, bajaji pia gari zaanza kupita kwenye barabara nambari 5, na baada ya hapo mtazamaji, tutakuja kuchambua kujua historia fupi kabisa ya General Gasita, na baada ya hapo tutakujia kabisa kuhusu watu ambao wamefariki kupitia manifestation ambayo iliandaliwa hiyo jana kupitia shirika za kiraia. Haya na mengine, karibu kuweza kujiunga nasi mahali pote ambapo ulipo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu ya La Voix d'Uvira TV, usikose kabisa kujiabone kwenye channel yetu, nafasi ambapo kunaandikwa kujiabone, pia unapiga kengele tutapata notification hapa kwamba wewe ni mtazamaji wetu ambaye kabisa umeweza kuemea kazi zetu, na pia usikose kupartager kwa wengine ili wao wa kwanza kabisa nao kupata taarifa zetu za habari kupitia La Voix d'Uvira TV, ikiwa television yako ni television ya wananchi kutoka hapa mjini Uvira. Na pia tuseme asante kwa wale ambao wameanza kabisa kujitolea kutoa misaada yao kupitia La Voix d'Uvira TV, na ikiwa nao pia ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji kusapoti kazi zetu za La Voix d'Uvira TV, kwa kuwa tunahitaji vitu vingi sana, tukisema kwamba tunahitaji kompyuta, tunahitaji hata makamera, tunahitaji maregister, pia tunahitaji hata usafiri. Kwa hiyo basi, ikiwa utajaliwa kwa chochote kile, tunasema asante sana kwa kuwa utakuwa wa kwanza kabisa kuchangia kupitia television La Voix d'Uvira TV. Moja kwa moja kuna namba ambayo iko hapo chini, namba yetu ni namba ya WhatsApp. Ukiwa na maoni, pendekezo au mchango wote ule ambao unataka kuchangia, unaweza kabisa kutupigia kupitia namba hiyo ambayo unaiona hapo chini, na tutakwenda kupokea, na maoni yako pia itahitajika na itakuwa ni nyepesi kutusaidia ili kuboresha kazi, kwa kuwa tunakuwa na message nyingi sana ambao wanatuambia wangali wanapata image zetu ziko na maflu, wangali wanapata sauti yetu kwa shida, lakini tunaomba kwamba ikiwa msaada huu utapatikana, basi tutaendelea kuboresha kazi ili kwamba muwe mnatupata bega kwa bega mahali popote ambapo ulipo. Moja kwa moja tuanze kabisa kuhusu habari za sasa karibuni ambazo zaeleza kuwa General Gasita hayuko Uvira. Ni kweli General Gasita hayuko Uvira tangu 2h du matin aliweza kuondoka hapa Uvira na kujielekeza hapo Burundi. Hizo ni habari ambazo tumezipata kabisa kutoka ndani kabisa, ambazo zimethibitisha kuwa kuna gari ine ambazo zimetoka pale Burundi na kuwasili hapa Uvira majira ya saa 6 za usiku ama 0h, na baada ya hapo kuwasili, hizo gari ndio zilikuja kabisa katika mission special ya kumchukua Gasita na kumrudisha pale maeneo Burundi. Programme huenda anaweza kuwa kwa sasa amejielekeza huko Kinshasa. Hizo gari zilikuja na 0h na zikafika pale kwenye office ambapo alikuwa anapanga pale kwenye hoteli Mchepe, na baada ya hapo majirani ambao walikuwa karibu walisikia milio ya gari na kuweza kuangalia nini hasa ambacho kinaendeka. Ni kweli Gasita aliweza kutoka akiwa amevaa training, na hapo aliweza kuingia kwenye ambulance moja kabisa ya zile ambazo zilitoka pale Burundi, ambapo kulikuwa kamanda mkuu kutoka pale Bujumbura ambaye alikuwa kuchunga na kujua namna gani anaweza kurudia. Watu mpaka sasa hawajaamini kwamba Gasita ameondoka Uvira, lakini ujue ndiyo habari tunayo kwa sasa. Gasita hayuko Uvira, ameondoka Uvira na kujielekeza huko Burundi, ambapo kabisa mpaka sasa raia wanasubiri kufanyike declaration na kusema kwamba kwa nini Gasita aondoke uchorochoroni. Lakini tukujuze kwamba Gasita wakati aliingia Uvira hakuna mtu ambaye alifahamu kwamba ameingia Uvira, na ndiyo hivyo hivyo tena ametumikisha hiyo njia kuondoka Uvira bila raia kabisa kuweza kutambua kwamba ameondoka Uvira. Hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwa hapo Uvira. Tukujuze kuwa Gasita aliondoka Uvira baada ya maandamano ya wiki moja ambayo imeanzishwa na wazalendo ikaungwa mkono na mashirika za kiraia, ambapo kabisa kazi hazikufanyika, duka, hospitali, hata usafiri haikuweza kuonekana kuanzia siku ya pili mpaka tunavyoshuhudia hii leo. Licha kuwa leo kabisa kumeonekana usafiri ambao wameanzisha kabisa makazi zao madogo madogo, tutarejelea hilo swala. Kuhusu hiyo jana maandamano kabisa ambayo yaliitishwa na shirika za kiraia hapa mjini Uvira kutoka pale maeneo ya Kavimvira, watu walijaa wengi barabarani. Ilikuwa ni maandamano ya kihistoria ambayo mpaka sasa bado haijawahi kufanyika Uvira, na hiyo maandamano ambayo imefanyika ilikwenda kabisa kuleta madhara, kwa sababu kuna tayari vifo vya watu ambavyo vimeweza kuandikishwa ambao wameweza kupoteza maisha kupitia tangazo kabisa ambalo tulikwenda kulipata hapa, baada ambalo tutakwenda kulisoma, tukujuze kuwa maandamano hayo ambayo iliweza kufanyika hapa Uvira, walifika pale kwenye ofisi ya meya wa mji na kudepose memo yao. Memo yao ambao waliweza kudepose, waliweza kabisa kusisitiza na kusema kwamba gouvernement national ipate kuangalia namna gani inaweza kumuondoa Gasita hapa nyumbani kwetu Uvira. Na baada ya hapo kulikuwa msongamano wa maraia ambao kabisa waliweza kutandikwa risasi na jeshi la FARDC, na pia yasemekana kuwa kuna baadhi ya jeshi la FARDC nao pia ambao walipoteza maisha. Kwa hiyo basi, mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, ni kujuze kuwa kupitia tangazo ambalo limetangazwa kabisa kupitia coordination des cadres politiques des volontaires pour la défense de la patrie CVDP Wazalendo Sud Kivu jimboni Kivu ya Kusini, watangaza kuwa kuhusu maandamano hayo, pia milio ya risasi ambayo ilikwenda kusikika, wameeleza kuwa watu 10 wamepoteza maisha na 18 kwa sasa wanapata matibabu, wamojawapo wakiwa katika hali mbaya. Hii ni tangazo kabisa ambayo tumeweza kuipata ambayo imesainiwa na coordination provinciale inayoongozwa kabisa na Samadari Mwami Wembasi akiwa coordinateur provincial wa VDP na pia Justin Mkungilwa akiwa kama vile porte parole. Ndio tangazo ambayo tumeweza kuipata hii leo, imesainiwa jana usiku tariki 8 Septemba mwaka 2025. Tukujuze kuwa milio ya risasi hiyo kabisa ambayo imekwenda kusikika, umesikia kwamba tayari watu 10 ndio ambao wamepoteza maisha, miongoni mwao mkiwa maskari wa ine ambao kabisa waliweza kupotea kwa sababu ilisemekana kuwa wao wenyewe kwa wenyewe waliweza kugeukana kabisa na kutandikana risasi, na askari kabisa wa ine wamepoteza maisha, wengine kabisa wakiwa ni raia. Ndivyo habari zetu za uhakika kabisa za kwenda kudhibitisha kupitia kabisa television yako La Voix d'Uvira TV. Moja kwa moja, kwa sasa hali iko namna gani Uvira? Tukujuze kwamba kwa leo habari gisi inavyotembea Uvira iko shwari kabisa, kwa sababu ukiangalia barabarani makazi majira ya saa 2 zilianzishwa bajaji, pikipiki moja moja ilianza kuzunguka na kupeleka wateja, na hata duka vioske vya kuzisha mainite na hata zile mazembul zimeweza kuanzisha kabisa kazi zao kama kawaida. Ukiangalia pale maeneo ya Mlongo kuna soko tayari ambazo zimeanzisha kazi zake na kutumika bila tatizo, baada ya kugundua kuwa Gasita ameondoka Uvira. Kwa hiyo basi mpaka sasa mashirika za kiraia wazalendo mpaka sasa bado kabisa hawajasema lolote kuhusu kuondoka kwake Gasita hapa mjini Uvira. Asante sana mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV. Moja kwa moja tuseme asante kwa wale ambao wote kabisa kila leo wanaendelea kutuandikia. Kwa hiyo basi turejee hapa studioni ili kwamba tuweze kupata nafasi kabisa ya kuchambua kuhusu maisha ama biografi ya General Gasita. Yeye ni nani na amefanya kazi gani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Twende moja kwa moja katika biografi yake Olivier Gasita. Anaitwa Olivier Gasita, anatoka katika jamii ya Banyamulenge. Alizaliwa huko Gitasha katika miaka ya 117 1970 kwenye eneo la Haut Plateau huko maeneo ya Minembwe ni katika jimbo la Sud Kivu. Hakuna chanzo kabisa ambacho kinabaini na kuandika kabisa baba yake au mama yake. Ni jambo ambalo mpaka sasa tunaendelea kulifuatilia. Alianza masomo yake ya msingi huko Gahwera Minembwe, Kisha akaendelea na masomo mjini Uvira na kumaliza masomo ya kisekondari katika shule la Mwanga Uvira hadi mwaka wa 194 1994. Mwaka wa 1996 ama 1996 alishiriki kwenye mauaji yaliyolenga jamii yake huko Uvira, kipindi ambacho manusuru wengi waliazimika kupitia hali ambayo iliyoonekana. Baada ya hapo, mwaka wa 1996 Gasita alijiunga na harakati za mzee Laurent Desire Kabila na kupewa majukumu ya ulinzi karibu na viongozi kama Fredi Mkiza. Hatua kwa hatua alipanda ngazi hadi akawa msindikizi wa kamanda wa operation katika eneo la Uvira. Katika mwaka wa 2000 2002, kumrazi, katika mwaka wa 2002 2002 na 2004 alikuwa mhusika muhimu katika mapambano ya Minembwe. Baadaye alikamatwa na kufungwa Minembwe hadi kuachiwa huru mwaka wa 2006. Baada tu ya hapo alikaa Kisangani bila kupangiwa majukumu rasmi hadi pale kundi la M23 lilipoibuka. Baada tu ya kuuawa kwa msimamizi wa utawala wakati huo wa machafuko katika Batende na Bununu, aliteuliwa kuwa msimamizi wa muda wa eneo la Nyumbi mwezi Januari mwaka 1009 2019. Katika nafasi hiyo ya Gasita alisimamia operesheni na kurejesha utulivu kwenye eneo hilo lililoharibiwa vibaya na kuhamasishwa wakimbizi waende kuanza kurejea. Uteuzi wake kuwa jenerali wa brigedi tariki 21 Desemba mwaka 2024, Rais Felix Tshisekedi alimteua kuwa jenerali wa brigedi akichukua nafasi ya naibu kamanda anayeshughulikia operesheni na ujasusi katika kanda ya 33e ya kijeshi mjini Uvira ama Sud Kivu. Tangu alipoanza kazi rasmi tariki 1 Septemba mwaka 2025, anakumbana na upinzani mkali kutokana tu na hali hiyo wazalendo, huku wakimpinga kabisa Gasita kuwa ni miongoni mwa viongozi ambao walioangusha Bukavu na kushirikiana na M23. Hiyo ndiyo kabisa biografia yake General Gasita, na niseme asante sana kwa wale wote ambao wamekwenda kutusikiliza. Ikiwa uko pamoja nasi, nikutakia usikilivu mwema, na hapa ndipo tunafikia mwisho kabisa wa taarifa yetu ya habari katika lugha ya Kiswahili, taarifa ambayo imeongozwa naye Janvier Emmanuel Kaluhya kupitia television La Voix d'Uvira TV. Tuseme asante kwa kuwa mnaendelea kutusikiliza na fasi mbalimbali kupitia television yako. Niseme Mwenyezi Mungu awajalie na walinde pia awape nguvu.